Vipi? Tuone kwa mkono tena if we want another committee created, Central Management Committee. Lingine muhimu ni kusema ya kwamba ofisi ya party leader si ofisi tu ya kuwa ati mtu anakimbishwa kotini. Can you imagine? Sitaki kwa sababu
Sitaki kusikia uchungu. But the fact that we had taken our party leader to court na unaandika kwa karatasi respondent number 1, that is a thing we do not want done again in our party. We need to insulate
the office of the party leader. Sio yeye mwenyewe, lakini hiyo ofisi. Hello? Tunakubaliana na hayo? Tuone kwa mkono tena. As of many are of that opinion, say aye. Finally. Kweli in finally. Yeah, kweli in finally. Finally, nini fupi? Ni kwamba katiba yetu inasema wewe party leader is also the president of the Republic of Kenya. Na party leader wetu hawezi kuwa president kwa sababu katiba imekataza, sio? Halo? Kweli si kweli? Kwa hivyo lazima pia turuhusu pale kama tukiweza kuwa na president akuwako na party leader wetu akuwako ama akuwako, ili hakuna mtu anatoka kwa boma, lakini tuhakikishe we are also available kwenda mbele kama chama, tusije tukabaki nyuma. As of many, as of many opinion, as of that opinion, say aye. Sasa yangu ni kama imekwisha, sababu yangu ilikuwa machache namna hiyo, na mimi nataka kusema asante sana kwenyu kwa sababu mlisimama kidete mkapigania chama. We now have a party, we have a country to save, we have a country to rescue. We are part of the opposition, we are in the opposition and we are there to take over the government next time when it is available. Na sisi hatuna mambo mengine, kwa hivyo tunajitayarisha kufanya kazi kama mambo kama yale, na ni kwa sababu this, by the way, as I conclude, this is our third National Delegates Convention in almost 3 years. No other party since 1963 imetezwa namna hiyo, lakini we want to thank our party leader. Kila kunakuwa na mzozo anasema kujeni nyinyi wote tuangalie mwelekeo kama wanachama, which is the most democratic way of running a party. So we want to thank the party leader for making it possible 3 national conventions in 3 years. Ni jambo sio rahisi, but it has helped us to start. Kuanzia leo tunaenda mbele. Mumeona Goni amefanya kazi mzuri sana ya kuwatambua our NEC members wote. I don't think I need to go through it again kwa sababu ametambuliwa mara mengi, but nini nisipigwe, naomba tu msimame kidogo. Wale NEC members wasimame, wale wako hapa, simama, ndio hawa sasa. These are the NEC members, they have been mentioned, na kazi iko kwenda mbele. That is why I am happy. That is why I'm happy that we have resolved to amend our constitution in that manner ili tuweze kupata mwelekeo na tuweze kuhakikisha kwamba hata kama ni NEC imejaa, mambo yote yamefanyika kisawasawa. Naomba mketi chini. Now I ask only two things. I want a proposer and a seconder for the things that we have said. Outside the NEC. Naona mtu pale, yes, mwenye ametoa kofia. Okay, iko mtu mwingine nyuma yako. Dr. Muriithi Kang'ara, Chairman Kirinyaga County, mpigieni makofi. Twende pande hii for a seconder. Kuna mama nimeona pale, we need a lady. Aha. Joyce Watch. Yeah. Asante sana. Thank you so much. We have had a proposer, a seconder, and those now what happens or what is left is NEC kuhakikisha kwamba imechapisha hayo mageuzi ya katiba ili tuweze kwenda mbele. Imekwisha. Imekwisha.